Hapa tulipo ndo daraja halisi la mabehewa mnaoliona, ambao limeunganisha na meli ambayo inabeba hayo mabehewa. Mbele yangu hapa au nyuma yangu huku kuna meli ambayo inabeba mabehewa, ambayo inabeba mabehewa 22, na pia ile ya jana tuliona pia ambayo inabeba mabehewa 19 ile ya Umoja. Kwa huu ndo muunganiko wa daraja la mabehewa pamoja na meli ya mabehewa ambayo tunayo nyuma yangu. Na haya madaraja kwa bandari zetu zote kuu huwezi kuyaona, pia haya yanapatikana hapa bandari ya Mwanza. Kwa hiyo hii reli mnayoiona imeanzia Dar es Salaam Port mpaka hapa Mwanza. Pia unaweza kaanza Tanga mpaka hapa. Kwa hata SGR ikija itaunganika pia mpaka hapa. Kwa hiyo natamani wafanyabiashara wote waweze kutumia hii njia. Ni njia ambayo kwa kweli gharama zake ni nafuu. Ukisafirisha mzigo kwa njia ya reli, ukaja ukasafirisha kwa njia ya maji ya ziwa kwenda Victoria, utakuwa umesave hela nyingi na utapata faida nyingi kuliko ukitumia malori. Tumia malori 10 ambao utamonita kila dereva mmoja mmoja na vituo vingi. Ila ukitumia reli, wewe kazi yako ni kusubiri tu mzigo huko, kama ni Kampala utaukuta. Una haja ya kufuatilia limefika wapi au limeenda wapi. Yale yanakuwa yanasimamiwa na taasisi husika. TRC wenyewe watahakikisha wanafikisha pointi husika. Ikifika hapa TPA na sisi tunalisimamia, na ikiingia kwenye meli wahusika wa meli watasimamia mpaka Port Bell utapopata mzigo. Kwa hiyo nashauri wafanyabiashara watumie njia ya uhakika ya reli, waachane na malori. Malori kwa sasa ni hasara. Malori yafanye kazi ya kuwasogezea tu kwenye mashedi yao kama yako mbali na njia ya reli. Vinginevyo njia mwafaka ni reli, bandari na njia ya maji, ili upate faida nyingi sana. Ukitoa mzigo Nansio kupeleka Nospoti, Kemondo, Bukoba, kuja hapa kuzunguka tu ndani ya ziwa, wendi nje kwa nje. Kwa hiyo mzigo huwa tunapima pia kwa kilo tunachaji kwa kilo zinazohusika. Kwa hiyo kwa mfano kama chini ya kilo 20 mteja huwa halipi, anasafiri tu. Kwa hiyo ukizidi hapo tunaanza kumpigia mahesabu ya malipo. Isipokuwa kwa njia hii kubwa ambayo ya kimataifa, mizigo mingi huwa tunaweza kupima kwa tani. Kwa sasa kinachofanyika huwa tunasema tuna charge on rate. Yaani tani moja tunakutoza $10. Hii $10 ni gharama zote ukishafika bandarini. Wewe tuachie tu mzigo hapo, subiria tu huko unakoenda. Na pia kama mzigo hautakaa sana bandarini, kama unafika tu na kutoka, tunakuchaji $9. Ila kama utakaa bandarini kusubiri taratibu zingine, tutakuchaji $10 per tani.